To my channel. And also press this bell icon.
E bana, tupo na Salum Mnolela, tunaendelea kuizungumza michezo, miongoni mwa watu hatari ambao jana alikuwepo Pemba. E bana, Mnolela, mnyama Simba leo amezindua Irizar yake rasmi, lakini pia paredi la mnyama umelionaje?
Hili ndo paredi bora ambalo niliwahi kuyashuhudia yamefanyika, halijawahi kutokea paredi kama hili. Hili ni paredi ambalo limevunja rekodi kwenye nchi yetu kuanzia airport mpaka hapa Coco Beach. Kila linapopita watu ni kama wale wale walikuwa wanajirudia, ila ni watu tofauti kabisa. Watu wengi na watu leo wamejionea, umeelewa vizuri. Ni paredi ambalo kwangu mimi limevunja rekodi kwa maparedi yote yaliyotokea. Na nafikiri Simba washabiki wao walikuwa na kiu sana ya muda mrefu ya kupata taji. Sasa ile tu kupata taji moja, mbili, hapo hapo pia ikaingia Irizar. Umeelewa vizuri? Ambapo Irizar tu kwao Simba ilikuwa kama kombe lingine. Umeelewa? Kwa hiyo
Yaani Irizar ya Simba ni sawa sawa na
Irizar peke yake ingetambulishwa, watu wangejaa hivi. Sasa Irizar jumlisha kombe, alafu limetokea airport. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo imekuwa kubwa mno na washabiki wa Simba wameonesha ukubwa wao leo. Na washabiki wa Simba wameonesha bado wanaipenda timu yao. Washabiki wa Simba wamewapa deni kubwa sana viongozi wao kupitia ili tukio la leo ambalo wamelifanya. Unajua kukosa ubingwa mara 5 mfululizo na hiki kikombe mara 4 mfululizo. Alafu leo mnakuja kuchukua, mnajaa kwa wingi huu, mnavunja rekodi, sio jambo dogo. Unajua ingekuwa timu zingine tayari wangekuwa washaisusa, wamekata tamaa. Lakini wameonesha bado wanaipenda timu yao, bado wana matumaini sana na timu yao, wana matumaini sana na viongozi wao. Umeelewa hiki walichokifanya ubingwa na hizi basi, pongezi kubwa sana kwa viongozi wa Simba, wamefanya kazi kubwa sana. Umeelewa vizuri. Kama wangekuwa hawajafanya kazi kubwa leo Simba wasingekuwa mabingwa. Kwa sababu vita ni kubwa kwenye ligi yetu, mapambano ni makubwa mno. Viongozi wamefanya kazi kubwa sana. Mzabuni Jayrutty amefanya kazi kubwa sana kunogesha siku kwa kuweza kuleta mabasi ya Irizar ambayo kila siku ndugu yako nilikuwa nasemwa kila aina ya neno, wakati nasema mimi najua yameshafika, yapo tangu hayajafika hapa, wanasemwa chawa na nini, lakini leo watu mabasi wamejionea.
Watu wanakuona huyu jamaa vipi? Lakini Jayrutty leo hii amedhihirisha
Basi zote hizo mbili ni basi za viwango vya juu sana, umeelewa vizuri. Kwa hiyo kwangu mimi Simba wamefanya jambo kubwa sana. Yaani hivi ni vitu ambavyo vinafanyika Ulaya kwa wenzetu, nchi ambazo zimeendelea.
Hivi ambavyo amefanya Simba.
Hivi vitu vinafanyika Ulaya. Yaani mapokezi ya namna hii, watu kuanzia airport, basi zimeongozana zote class, umeelewa vizuri, shabiki wa kutosha, umeelewa vizuri. Hivi ni vitu ambavyo vya kimaendeleo kwenye mpira wetu. Mtu yoyote atakayekuwa na nongwa, atakayeongea vibaya, atakayepinga, huyo ni mchawi, hataki maendeleo ya mpira wetu.
Yaani atakayepinga kuwa na usda.
Atakayepinga, atakayekuwa na nongwa, huyo ni mchawi kwenye mpira wetu.
Wanapaswa kufurahia ile ambalo amelifanya mnyama.
Ndo maendeleo, kwa sababu wewe ukiwa timu mpinzani, hiki walichokifanya Simba utawapa msukumo viongozi wako na wao wafanye, ndo tunapiga hatua, ndo maendeleo wenyewe tunayozungumza. Ila bila hivyo hakuna maendeleo, umeelewa? Vitu tutakuwa tunabaki kule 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 kule, tunapiga mark time, tuna uongo uongo. Na sisi tunataka wawekezaji wa kweli kama Jayrutty. Hatutaki wawekezaji waongo waongo, wanaahidi vitu hamna. Unaelewa? Ili basi watu waliona kama uongo, lakini kashusha mawili hayo tunayaona. Umeelewa vizuri?
Na yote ile moja linashuka, watu walisema mbona used limetumika, lakini ukiliangalia hivi sasa linavutia.
So hivi sasa mimi nilikwambia mdogo wa hizo story tu, basi mpya mimi najua, si nikwambia basi si hizo. Umeelewa vizuri? Basi hizo basi mpya umeziona. Sasa sisi shida yetu sisi kila kitu tunaona uongo, kwa sababu tushazoea kuongopewa. Unajua hata kuna baadhi ya wanasimba wenyewe walikuwa wanabisha kwamba basi haliwezi kuja, likaja. Basi sio jipya used, hilo hapo jipya sasa hivi. Sasa sijui kama bado wataendelea kubishana au wataendelea kufanyaje. Lakini sisi tulikuwa tunaongea mabasi yapo yatakuja mazuri, kwa sababu tulikuwa tunajua watu wanaweza, na kwa sababu sisi tunataka maendeleo. Hata siku upande wa pili nao wamefanya vitu kama hivi, tutapongeza, kwa sababu hivi ni vitu vya kimaendeleo kwenye soka letu. Soka linazidi kukua, soka linazidi kupiga hatua. Yaani tusilidumaze.
Pale pale kila siku listaki lilipo, lazima liendelee. Umeelewa vizuri? Sasa linaendeleaje? Ndio vitu kama hivi wanavyofanya kina Jayrutty. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo mimi nafikiri wakitokea watu kama hawa ni watu wa kuwaunga mkono, wa kuwashika, sio wa kuwakaa tunakaa tunawavunja mkono, tunavunja moyo, tunakuwa yani hiyo tunakuwa mpira wetu mwisho wa siku tutaurudisha nyuma. Watu kama hawa kina Jayrutty wanavyokuja kama hivi kwenye timu, wanaleta challenge kama hizi, zinafanya viongozi wa timu zote sasa na wao wanafunguka kiakili. Wao nao washabiki wao huko upande wa pili, hii kumbe inawezekana, na wao wanapushi viongozi wao wafanye vitu kama hivi.
Wewe unataka kuniambia Yanga yenyewe huenda wanatamani hivi Iliza akiona
Yani maana kutamani wanatamani. Yani kiuhalisia hakuna timu ambayo haitamani. Yani hakuna timu ambayo haitamani kuwa na iliza kama hivi. Kama utafanya wivu basi huwa wa kimaendeleo, lakini sio ule wa kiuchawi. Hiyo haitakiwi. Umeelewa vizuri? Kwa sababu hata Young Africa na wao wakiwa na iliza kama hizi ndio maendeleo. Mimi mwenyewe nitapongeza, nitafurahi. Umeelewa?
Unaona wenyewe pia sasa hivi wanakaa wanasema bana fanye namna.
Kichwa kinauma. Sasa hiyo ndo kwa washabiki, sasa ndo kwao nzuri kwenye kushindana. Huyu Jayrutty kaja kuwafungua watu masikio kwamba hivi vitu vinawezekana kwenye mpira huko kuna yani watu hela ipo, watu wanaweza kuwekeza. Kwa hiyo hata watu wa Young Africa wasimchukie Jayrutty, haya maendeleo anayofanya ni chachu kwa viongozi, yani anawafanyia viongozi wao wawe na chachu na wao wa kutafuta vitu kama hivi. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo sasa hivi tunavyoongea, kama unavyosema huko viongozi wa Yanga sasa hivi vichwa vinawaka moto, na wao baadaye wataleta iliza tu. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo akileta iliza hiyo ni faida kwao Young Africa, sio kwa MNOLELA au kwa wewe Msingano. Sasa sisi tukiongea hivi watu watakasema huo ni ujinga. Yaani hii ni maendeleo kwenye mpira wetu. Umeelewa? Yaani Ulogasila anachofanya huyu anawashtua viongozi wa Yanga, anawashtua viongozi wa Simba. Umeona viongozi wa Simba walivyopambana hapa mwishoni mpaka wameleta kombe. Umeelewa? Kwa hiyo ndo mpira wetu sasa hivi unako. Sisi tunataka tushindane na akina Mamelodi, akina Ai, tunashindana nao vipi? Umeelewa vizuri? Kwa hiyo tunaanza kwenye issue za kimaendeleo kama hizi, alafu pia tunakuja tunasajili pia na wachezaji wazuri, mwisho wa siku unakuta kombe linakuja.
Salim, jana tumeshuhudia paredi la Young Africans wakienda eneo la Msimbazi na kufurahi kweli kweli, huku wana Simba nao wakisherehesha.
Umeelewa?
Lakini leo wakati taarifa inatoka kwamba wekundu wa Msimbazi Simba na wao watapita Jangwani, kulizuka sintofahamu kidogo. Ni kusema kwamba labda tunaweza kusema kwamba Yanga wanapaswa kujifunza kwenye kuvumiliana kwa timu hizi mbili, kwa maana wakifurahi wao na waache wenzao wafurahi.
Kabisa kabisa. Na mimi katika vitu ambavyo kwenye hilo niwapongeze sana Simba, kwa sababu wao mara zote mbili ambazo Yanga wamefanya paredi kwao hatukuona vurugu zilizotokea, na watu ambao walitakiwa wafanye vurugu ilitakiwa wao Simba, kwa sababu tayari wameshakosa ubingwa mara nyingi sana. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kitendo cha kukosa ubingwa mara nyingi kimefanya wangeweza kuwa na hasira, lakini wamevumilia. Kwa hiyo ni uvumilivu unatakiwa.
Neno la kumalizia kwa nahodha Shomari Kapombe ambaye tangu tunaanza msimu alionekana kuwahimiza sana wanasimba na hadi mechi ya mwisho KMC wanakosa ubingwa wa ligi kuu NBC. Alizungumza na wanasimba akiwahitaji kwenda Pemba. Neno lake na mafanikio haya ambayo ameyapata akiwa nahodha katika msimu wake wa kwanza.
Mimi kwangu yule ndo maana halisi ya uongozi, maana halisi ya kuwa mkubwa, umeelewa? Maana halisi ya ukomavu kwenye mpira ndo ile ameionyesha Shomari. Mimi kwangu tu niendelee kumpongeza, sina zaidi hapo, kwa sababu Shomari anajulikana ni mchezaji mkubwa, amefanya mambo makubwa katika mpira wa nchi, ana heshima yake. Kwa hiyo kwa hiki alichokifanya, na yeye ndio kapteni ambaye amebeba kombe hili la CRDB. Sasa nafikiri bado ana muda wa kuendelea kucheza, siwezi nikamstaafisha mapema bado, kwa sababu bado wachezaji bado nafasi yake inamhitaji yeye binafsi.
Kushukuru sana.
Mimi pia.
Poa, nipe kipande.